Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu. Ndugu mpendwa, ninao ujumbe ambao ninao Mungu amenipa kwa sababu ya kanisa na kwa sababu ya watumishi au wachungaji popote ambapo walipo duniani. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema utukuzwe, uinuliwe, jina lako lisifiwe. Takasa neno lako na utunenee kama watoto. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Nataka tuingie katika kitabu ambacho ni cha Marko 16 pale 15. Maandiko inasema hivi, Marko 16:15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Hiyo ni maneno ambayo Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake ambao ni watumishi, ya kwamba kuna mwito ambao Yesu anaitana katika hizi nyakati za mwisho. Maana huu ndio mwito ambao umesahaulika, mwito wa kuenenda katika dunia, mwito wa kuenenda katika mahali ambapo watu wamepotea. Yesu akasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Hili ni neno la kanisa, hili ni neno la wachungaji, hili ni neno la watumishi wa Mungu walioitwa. Yesu alipomtuma alimwambia ya kwamba muende katika dunia yote, dunia yote, muende katika kila mahali kule nje, na akasema ya kwamba na mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yesu akasema tuhubiri injili kwa kila kiumbe. Lakini siku ya leo kanisa, wachungaji, ni kama hii mwito ya kuenda nje ilisahaulika. Siku ya leo hakuna mwito ya kuhamasisha, hakuna mwito ya kuenda nje, ya uinjilisti, ya kutafuta roho ambazo zimepotea. Yesu alipokuja, alikuja kutafuta wale ambao walipotea. Maandiko inasema katika kitabu ambacho ni cha Luka 19 pale 10 ya kwamba jinsi hii mwana wa Adamu ambaye ni Yesu alidhihirishwa kwetu, alikuja kutafuta kile kilichopotea. Lakini sasa siku ya leo huo mwito uko wapi wachungaji? Huo mwito uko wapi kanisani? Mwito wa kutafuta kondoo wa Mungu waliopotea. Dakika hii kuna kilio ambacho kiko nje, kilio cha watu ambao wamesahaulika, kilio cha kondoo ambao analilia kule msituni, maana hakuna kujaliwa. Maana watu wengi, wachungaji wengi wanajali watu ambao wako katika kanisani. Wakati ambapo muliletewa washirika, mkawa mumefika mwisho, mkawa munakaa kanisa, mnaongojea wa kondoo wakuje, lakini hamuendi kuendea kondoo nje. Yesu alisema amemtuma muende dunia yote na muende mkatafute kondoo waliopotea. Akasema muhubirie kila kiumbe, sio tu kiumbe ambacho kimekombolewa ndani ya kanisa, lakini kila kiumbe. Wale hawajakombolewa, wale hawajaokolewa, hao ni viumbe na hizo ni roho za Mungu. Mwito ambao Mungu anaitana ni mwito wa kuenda nje. Mungu aliponiita aliniweka mwito, akaniambia angalia, watu wangu wamepotea, kondoo wangu wamepotea, na hakuna watu ambao wanawajali. Maana watu wanapigania kwa kanisa kwa sababu ya sadaka. Watu wanapigania kwa kanisa, kwa pulpit, kwa meza ya kanisa, maana wote wanataka kutumikia ndani ya kanisa. Na Mungu anasema roho ni wengi walio nje, kondoo ni wengi walio nje, lakini vita iko kanisani. Huu ni wakati Mungu anasema twendeni nje, watumishi wa Mungu, ni wakati wa kutafuta kondoo wa Mungu waliopotea. Kwa sababu kama kanisa katika nyakati hizi za leo haiendi nje, haitafuti waliopotea, hata kanisa imepotea. Yule mtu ambaye hatafuti walio nje, atafuti wale ambao wamepotea, hata yeye amepotea. Hiyo ni kusema nini na Kiswahili? Na Kizungu ni kusema ya kwamba that if the church cannot reach the lost soul, the church itself is also lost. If a preacher cannot go to reach the lost soul, that preacher himself is also lost. Hiyo ni kusema kanisa limepotea pia. Ndio maana hakuna kwenda nje na kuwavuta wale ambao wako nje. Sikiza. Ni nini ambacho kilichofanya Yesu aje?
Maandiko inasema tukisoma katika kitabu ambacho ni cha Luka pale 19, Luka 19, maandiko inasema hivi: kile kilifanya Yesu akuje duniani ni nini? Na ukijua kile Yesu kilifanya akuje duniani, utakuja kujua wewe kama mtumishi wa nini wako wa Mungu, ni nini kilifanya wewe uitwe na Mungu. Maandiko inasema Luka 19:10 ya kwamba na kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hebu sikia ya kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilipopotea. Sasa kanisa la Mungu, wachungaji, kwa nini hakuna kutafuta kilichopotea? Watu waliokoka ndio, watu wako kanisani, lakini Yesu aliwacha hawa akaenda kutafuta waliopotea. Wachungaji, huu ndio wakati wa kuenda nje. Huu ndio wakati wa kwenda barabarani, huu ndio wakati wa kwenda sokoni, huu ndio wakati wa kuwavutia kondoo wa Mungu waliopotea. Wengi wanateseka, wengi wanalia, wengi wamebebeshwa mizigo kule nje, wengi hata hawaendi makanisa, walichoka, wako kule nje, wanatafuta mahali ambapo wanaweza kusikia sauti ya Mungu. Huu ndio wakati, maana nyakati ni za mwisho. Yesu amekaribia kurudi. Mungu anasema roho ya Mungu iko nje sasa. Kufanya kazi ya umishonari, hiyo ndio roho ya Kristo. Roho wa missionary ni roho wa Kristo. Roho wa wainjilisti wa kwenda kule nje ni roho wa Kristo. Kristo alikuja kutafuta kilichopotea na alikuja kutafuta ndio wakaweza kuokolewa. Mungu anasema wachungaji, kanisa, turudishe mzigo wa kuendea wale walio nje. Turudishe upendo wa kulilia wale walio nje. Iko wapi upendo ya wale ambao wako kule nje? Iko wapi mzigo ya wale ambao wanateseka, nafsi, roho ambazo zimepotea, watu ambao hawajaokoka, walevi, makahaba, washerati, wenye dhambi? Yesu alikuja na akaenda kwa wao wakaweza kuokolewa. Lakini tunakuja tunaokoka, tunasahau wengine ambao wako kule nje. Mungu anasema ni wakati wa kuenenda duniani, dunia yote na kutafuta wale waliopotea ndio wakaweze kuokolewa, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hebu sikiza, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na maono ya nyakati za mwisho. Alionyeshwa mahali ambapo kulikuwa na bahari kuu na watu walikuwa wamezama kule katika bahari. Watu walikuwa wanakufia kule na walikuwa wanachukua mikono juu wakisema help, wakisema nisaidie, nisaidie. Mikono mingi sana iko kwa bahari ikisema nisaidie. Na wakati wanasaidiwa, wakawa kuna mtu mmoja ambaye alikuweko, Yesu alikuwa anawasaidia pamoja na wamishonari, anawasaidia wanatoka katika ile bahari. Walipotoka katika bahari, walikuwa wanakaa kule kwa mahali ambapo hakuna bahari na wanatosheka, yani wanakaa ni kama wamefika. Wanasahau ya kwamba kuna watu wengine ambao wamewaacha kwa bahari na wote wameinua mikono hivi wakisema tusaidie, tusaidie, na wanataka kutumbukia kwa maji, yani wanataka kuzama kwa maji. Angalia, hivyo ndivyo kanisa ilivyo. Mimi na wewe tulikuwa katika bahari wakati mmoja, bahari ya dunia, bahari ya dhambi. Tulipotoka, kwa nini tulisahau ya kwamba tulikuwa bahari? Tumesahau ya kwamba kuna watu wanainua mikono juu wakisema help, tusaidie, tusaidie. Na watu wako busy kule kwa manyumba, wako busy kule kwa kanisa, hawana wakati na kusaidia kilio cha watu ambao wamepotea. Kuna kilio ambacho kinatoka kule duniani, kule kwa bahari ya watu ambao wamepotea, kilio cha kondoo aliyepotea, kilio cha roho ambazo, nafsi ambazo zimepotea. Kilio hicho kimepuuzuliwa na kanisa. Hakuna uinjilisti, hakuna mzigo ya kwenda nje, hakuna mahubiri ya nje, hakuna kanisa kuenda kuwavutia, kuwatafuta kondoo walio nje. Yesu anasema ya kwamba na kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Swali moja ni kuuliza ndugu mpendwa, wewe mchungaji, hata wewe ambao umeokoka mrokole, kama sio mtu ambaye alitumwa akakuhubiria, ungeokoka siku ya leo? Haungeokoka. Kuna mtu ambaye alisikia injili naye akakuja akakuvutia.
Vile vile ambavyo ulihubiriwa, unahitajika nawe uende kule uhubirie wengine ndio wakaweze kuokolewa. Yesu alikuja kufanya kazi moja tu, kuokoa wale waliopotea. Yesu akasema hakuja kuita wenye haki, bali alikuja kuita wenye dhambi wakatubu. Hiyo ndio mwito ya nyakati za leo, nyakati za mwisho ambayo Yesu anaitana nayo. Katika kitabu ambacho ni cha Luka 15, Luka 15, maandiko inatuambia hivi. Na wakati nasoma hiyo maandiko, nataka ujiulize kama hiyo maandiko inatimia juu ya maisha yako. Ndiyo tumeitwa sote, lakini tunafanya kile ambacho tuliitwa na Mungu. Tunafanya kile tuliitwa na Mungu. Luka 15, Luka 15 kuanzia 1, maandiko inasema 15 pale kuanzia 1, maandiko inasema hivi ya kwamba kuanzia 4 inasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotea na mmoja wapo asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafuta yule aliyepotea hata amuone? Hebu sikia. Yaani inasema ya kwamba ati ni nani kati ya mmoja wenyu, ya kwamba mtu akiwa na kondoo ana 99, mtu akiwa na kondoo 100 na awe na zile 99, lakini moja imeachwa kule kwa kichaka, anaacha hizi 99, anaendea ile moja. Kanisa la Mungu, wachungaji, uko na kondoo 9 kwa 9, yani uko na kondoo 9 kwa 9. Sasa Mungu anasema hiyo moja uitafute hiyo moja. Hivyo ndivyo maandiko inasema ya kwamba ni nani mwenye kondoo 100 akipoteza moja anawacha 99 nyikani. Unaacha kwanza wale 99, 99, unaendea yule mmoja. Kanisa la Mungu, wachungaji, ndio uko na 99 sasa, lakini kuna kondoo ambayo ako kule nje. Mungu anasema ya kwamba ni wakati wa kutafuta wale ambao wamepotea. Yule kondoo mmoja, kama tuko na upendo, wacheni tutafute jinsi ya kufikia wale ambao hawajisikia Injili. Yesu akasema ya kwamba wakati Injili ya ufalme wa mbingu itahubiriwa dunia kote kote, mwisho utakuja. Mwisho unakataa kukuja, Yesu anakataa kurudi kwa sababu Injili haijafika mwisho wa dunia. Nasi ndio tunazuia Injili ifike mwisho wa dunia. Sikiza. Roho ya Kristo ni roho ambayo ni ya kuenda nje. Nayo hiyo ndio roho Yesu anataka tuwe nao kama sisi watu wa Mungu. Maandiko inasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia, Yeremia kitabu ni 3 pale 15. 3:15 inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Hebu sikia ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atawatuma watumishi ambao wako na moyo wangu. Moyo wa nani? Moyo wa Kristo. Moyo wa Kristo ni moyo wa kwenda na kulilia wale ambao wako nje. Moyo wa Kristo ni moyo wa uinjilisti. Moyo wa Kristo ni moyo wa umissionary. Moyo wa Kristo ni moyo wa kuenda nje. Kama uko na moyo wa Kristo, ndugu wa Kristo, ni wakati wa kuenda nje na kutafuta wale waliopotea. Maana hao ndio wachungaji ambao Mungu anatuma nyakati hizi za leo. Wacheni tuwe na moyo wa Kristo. Yesu anasema ya kwamba hafurahii anapoona watu wakikufa. Hafurahii kwa sababu ya kifo ya watenda dhambi. Wanapoendelea na kuangamia, hafurahii. Nasi kama watu wa Mungu, wewe umeokoka, wewe Mkristo, usifurahie wakati watu wanaangamia. Ni jukumu yako kuwafikia wale ambao wako nje. Kama uko na moyo wa Kristo, basi iko wapi mzigo na wale wamepotea? Kama uko na moyo wa Kristo ndani yako, iko wapi huruma kwa kuwaombea wale waliopotea, wale hawajaokoka? Kama uko na mzigo wa Kristo ndani yako, iko wapi kufanya uinjilisti? Wengine wanaishi na majirani yao na hawajui Mungu. Wengine wanaishi na watu wao na hawajui Mungu, na hawawaambii mambo ya wa Mungu, hawahubirii wao mambo ya Mungu.
Ukristo saa hii umekuwa ni kama Al-Shabaab, ya kwamba mtu ameokoka lakini ni kama Mwashababu underground, umejifisha Ukristo wa chini chini. Ati wakati wa Sunday, wakati wa Jumamosi, huo ndio wakati watu wanaona huyu mtu ameokoka, maana amevaa vizuri, amechukua Biblia, ameenda kanisani. Lakini from Monday to Saturday huyu mtu hajulikani, ni underground, ni Mkristo chini chini, amejificha kule chini. Huu ni wakati Mungu anasema nyinyi ndiyo taa, na taa haiwezi kufunikwa. Ni wakati wa kutoa ile taa imulikie watu. Maandiko inasema nyinyi ndio chumvi ya ulimwengu, na chumvi hiyo lazima iwe na ladha kwa wanadamu, maana ikikosa ladha itatupwa. Nawe ni taa, hauwezi kufichika. Wacheni kuficha mwangaza wenu. Ni wakati wa kurauka na kuenda nje, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maandiko inasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Ezekieli, inapokuja kuimalizia, ya kwamba nyakati ambazo zinakuja ndizo hizi nyakati ambazo zilinenwa na Ezekieli. Anasema ya kwamba hivi katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba nyakati za mwisho Mungu atatuma watu wake na wataenda kuwatafuta kondoo wake, na Mungu anatuma jeshi lake. Wewe unaitwa uwe jeshi ya watu ambao watakaotumika katika nyakati za mwisho kutafuta kondoo waliopotea. Ezekiel, kitabu cha Ezekieli 34. Ezekieli 34, maandiko inasema hivi. Ezekieli 34 pale 11, maandiko inasema hivi. Hebu sikia. Maana Bwana asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia. Sikia ya kwamba Mungu anasema ya kwamba Yesu mwenyewe nyakati za mwisho yeye mwenyewe atawatafuta kondoo zake na kuwaulizia. Hiyo ndio mwito Kristo ambaye amekuja nayo. Kama Kristo ako ndani yako, lazima atatafuta na kuwaulizia wale kondoo wake waliopotea. Na anasema kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake. Sikia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa katika ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyo watafuta kondoo zangu. Hebu sikia, vile vile Mungu anasema atatafuta kondoo zake katika nyakati zile za mwisho, nami nitawaokoa katika mahali pote waliotawanyika katika ile siku ya mawingu na giza. Hebu sikia, Yesu anasema katika ile siku, kabla ile siku ikuje, siku ya mwisho, kabla ile siku ya giza na mawingu mazito, Yesu atatuma wainjilisti, atatuma mitume, atatuma manabii, atatuma waalimu, waende kila dunia yote, wakaweza kuwavuna watu waitwe kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Na hiyo ndiyo mwito ambao Mungu anaitana katika hizi nyakati za mwisho. Kanisa la Mungu, wachungaji, ni wakati wa kuenda nje, ni wakati wa kukasa mishipi yenu na kuenda nje kuwafikia kondoo waliopotea, maana kilio kimewafikia Mungu aliye mbinguni. Maana walisahaulika, wamekosewa, hakuna mtu akona mzigo na wale walio nje. Maandiko inasema ya kwamba neno hili limelipiwa gharama ya damu, ndiyo mimi nihubiriwe. Kuna watu ambao walikuja wakakufa, wakaja kule Afrika wakakufa kwa sababu ya Injili, wengine wakadungwa visu, wengine michale, wengine wakachomwa. Ndiyo maandiko haya tuko nayo siku ya leo ikaweza kutufikia, ndiyo Injili ikaweza kutufikia. Yesu alikuja naye akapitia namna vile, akateswa, akauliwa, ndio tupate Injili. Mitume na manabii waliuliwa ndio tupate Injili. Maandiko ya Mungu imeandikwa kupitia damu ya watu waliokufa kwa sababu ya Injili. Wokovu ulio nao ni mtu alikufa ndio ukaweza kupata wokovu huo. Neno ulilo nalo ni watu walikufa, wainjilisti, mitume wakauliwa, ndio ukaweza kupata habari ya uzima wa milele. Nasi lazima tujitolee katika nyakati za mwisho, kukufa, kujitolea, kuteswa kwa sababu ya habari njema ya ufalme wa mbinguni na kwa sababu ya kondoo wa Mungu waliopotea, ndio wakaweza kuokolewa.
Yesu anasema kwamba siku ile nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote, nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya mlima wa Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pale pote pa nchi panapokaliwa na watu. Na ndipo wanasema, nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao, huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Yesu analilia kondoo waliopotea. Nawe kama uko na mzigo, nawe lilia waliopotea. Maana kanisa la Mungu kama hamna na mzigo na wale wamepotea, basi nanyi mumepotea. Kama hakuna kufikia waliopotea, nanyi mumepotea. Maana moto wa Roho Mtakatifu unaandamana na kulilia na kuvutia na kutafuta waliopotea. Kwa sababu hiyo Yesu alikuja kuokoa waliopotea. Kwa sababu hiyo Yesu alikuja kutafuta wale waliopotea, ndio wakaweza kuokolewa. Ndio Yesu anasema ya kwamba enendeni injili yote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Watumishi wa Mungu, ni wakati wa kurudi katika njia za Mungu, kurudi katika mwito wa kuenda nje. Wakati uko sasa wa kutoka kanisani na kufikia watu wote wasikie injili ya Mungu. Huu ndio wakati wa kukaa kanisani tu, bali ni wakati wa kuenda nje, maana roho za wengi zimepotea na Kristo amekaribia kurudi. Wewe ambaye umelala katika kazi ya Mungu, ni wakati wa kuinuka, kuchukua silaha na jembe, twende tufanye kazi ya Mungu, maana malipo ipo katika jina la Yesu. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, watu wako wamesikia pamoja na watumishi. Bwana, ninaomba moto ambao ni wa neno lako Jehova ukarudishe katika watumishi, hata katika kanisa. Watu ambao walikuwa na mzigo wa kufanya kazi yako Bwana, wape mzigo. Walikuwa na upendo wa nafsi ambazo zimepotea, Bwana wape mzigo, wape upendo katika jina la Yesu. Waliokufa katika hii huduma, Baba, ninaomba ukawafufue katika jina la Yesu. Baba, wacha upendo wa neno lako, upendo wa Injili na habari za uzima zikawe ndani ya roho zao, ndio wakaweze kufanya kazi ya uinjilisti, kazi ya kufikia wengine katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa mbinguni, jinsi vile mitume na manabii walipojitolea, Baba, wape roho ya kujitolea hadi kufa Bwana, kwa sababu ya uzima wa milele na habari ya uzima wa milele katika jina la Yesu. Bwana Mungu, ninaomba waliofungwa nao ukawafungue katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, kama jinsi ulisema uko pamoja nasi hata katika mwisho wa dunia, wale watajitolea kwenda nje Bwana kutafuta kondoo wako, Bwana ulisema hautawaacha. Wape nguvu na mamlaka, wape nguvu na mamlaka ya kufanya ishara na miujiza, nguvu na mamlaka ya kubishana na kupinga kazi ya Ibilisi katika jina la Yesu. Roho wako awafuate, neno lako Baba liende mbele zao, na ishara na miujiza ifuate wao katika jina la Yesu. Bwana, tunakushukuru na kukuinua, maana hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu tunasifu jina lako milele. Amina, amina, amina. Barikiweni sana katika jina la Yesu kwa hilo neno, na tuendelee na kutazama runinga, na Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Asanteni. Amina. Kanisa linaitwa Holy Bride Saint, tuko kule Nairobi, Kenya, na tuna online church. Na ungetaka kuwasiliana nami, namba ni 0703 274 922. Kumbuka ni Kenya, country code 254 703 274 922. Barikiwa, wakati mwema. Amen.